Washairi walitumika kwa kiwango kikubwa sana, na sababu kubwa ambayo ilifanya watumike washairi, kwa sababu washairi walikuwa wanatumia lugha ya mafumbo ambayo wale wakoloni walikuwa hawaelewi, na ndio maana kipindi hicho washairi walikuwa wanatunga mashairi, kwa mfano kama Sisimizi Tuungane, Sisimizi Tuungane, kwamba ni miongoni mwa mashairi ambayo yalikuwa yanahimiza umoja, kwamba Waafrika au Watanzania, Watanganyika tuweze kuungana kwa lengo la kumuondoa mkoloni.
Sisimizi.
Kwa hiyo washairi na Waswahili walifanya harakati kubwa sana katika kupigania hili swala la uhuru, na jambo kubwa walikuwa wanalifanya ni katika kuhimiza swala la umoja na kupitia ushairi na kwa kutunga mashairi mbalimbali. Hilo ndio jambo kubwa ambalo walikuwa wanalifanya na katika ili kutekeleza hili jambo, kutimiza hili jambo la uhuru.
Okay, bana, umetufafanulia vizuri sana. Bwana Salum Pelembo, unaambiwa kuna mashairi ambayo walikuwa wanatengenezwa kwa mafumbo. Unazijua tarabu eh?
Nafahamu zile.
Tarabu kidogo zinakuwa zina mafumbo, lakini wale watu wanaitwa wagani ama mgani. Mgani ndio anatengeneza mashairi.
Watu wa kughani.
Watu wa kugani.
Mgani ni yule tunasema kuimba, anaimba.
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 Kuna mtunzi ndio anaweza akatunga akaandika, alafu anakuja mghani ambaye anaweza anaghani sasa, maana anatia sauti.
Anatunga. Na watu wa visiwani wanaweza sana hiyo shughuli.
Hiyo swala eh? Kutoka Uheheni kule kwa madam hawezi. Sijawahi kuona tarabu kutoka Uheheni. Hapana, hapana.
Bahati nzuri, sanaa ni pana.
Okay.
Unajua na sanaa unachagua wewe namna gani uelewe. Kuna mtu anaweza akasound kwenye hiyo sound ya Kihehe na akakupa test ile ile ambayo unahitaji kwenye
Mwe. Inawezekana.
Jamani, mzoeeni kijana.
Basi kama inawezekana. Basi kama inawezekana.
Kijana kakaa sana Iringa na Wahehe wamekuwa watu wake wa karibu mno.
Okay.
Anawatania kila mara.
Yes, sasa mimi nilikuwa nataka kujua kwa nini vijana sasa hivi hawagani tena mashairi. Ni kwamba UKUTA imeshindwa kuwafikia vijana wengi kuendelea kupaza sauti kuhusiana na utalii, kuhusiana na uhuru, kuhusiana na tamaduni zetu ambazo tunazo Tanzania, ama Kiswahili kimekuwa kigumu, hakipendeki?
Kwanza niseme kwamba si kweli kwamba vijana wengi hawaghani mashairi, ila labda tu tuseme kwamba namna ya kuingia katika mashairi ndio imekuwa tofauti, lakini sasa hivi naweza kusema kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao wameingia kwenye fani hii ya ushairi. Ni kweli ya miaka ya nyuma kwamba fani ya ushairi ilikuwa kama ni fani labda ni ya wazee tu au ni fani ya watu wazima, na hii ilitokana na wengi walikuwa wanaingia kwenye ushairi labda kwa kuwa ni wanapenda tu, ipo katika damu, lakini kwa kuzingatia ilikuwa ni fani ambayo haina maslahi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo gumu sana kwa vijana kuingia katika kitu ambacho hakina maslahi, hata kama anakipenda, lakini alikuwa hawezi kujihusisha na ushairi kwa sababu kwanza, jambo la kwanza kulikuwa na kasumba ya kuamini kwamba hii fani ni ya wazee. Kwa hiyo mimi kijana kama kijana nikiingia katika ushairi kama nimepitwa na wakati au labda ni mshamba. Lakini pia ilikuwa ni fani ambayo haina maslahi. Lakini sasa hivi kutokana na serikali au kwa ujumla Afrika, Kiswahili kama Kiswahili kimekuwa na nguvu kubwa sana Afrika, na imeleta matumaini makubwa sana. Kwa hiyo imetutia nguvu na kimekuwa fursa, imetutia nguvu vijana wengi sana kuingia katika fani ya ushairi. Hivi sasa hivi ninapozungumza kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao wameingia kwenye fani ya ushairi wakiandika na wengine wakighani. Yaani sisi hapa au mimi hapa ni mmoja ambao ya watu ni mmoja au ni wachache katika miongoni mwa watu wengi sana ambao wanafanya hii fani ya ushairi.
Nilikuwa nataka kupata siku moja shairi kuhusiana labda na mbuga za wanyama, kuhusiana kama Sisimizi Tuungane, ile ilikuwa hatari lile. Watu wakasikilizana wakaungana na nini. Nilikuwa nataka siku moja nione samani natumia Kiingereza combination ya mashairi ikiwa ina nadi mbuga zetu za wanyama, ikiwa inaelezea historia zetu za Tanzania, ikiwa inaonyesha mabadiliko ya kiuongozi pamoja na sera, mabadiliko ya kiteknolojia ili kwenda mbele zaidi. Lakini sasa tuna digital platforms nyingi. Wakati tunamaliza na wewe ili tuende kwenye topic nyingine, unaona kuwepo kwa digital platform kunaweza kusaidia ushairi kuwa na nafasi kubwa zaidi kwa Tanzania?
Ni kweli, ni kweli. Kwa mfano sasa hivi na sio kinaweza kimesaidia sana kukuza ushairi kwenye hizi digital platforms au tunaweza kusema mitandao ya kijamii na masuala ya kidijitali haya. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, kwa mfano kuna watu wengi sana wanauza kazi zao za ushairi kupitia hiyo mitandao ya kijamii, lakini pia kuna watu wanatangaza, wamefanikiwa kujitangaza na kuweza kufahamika mpaka nje ya nchi kupitia hii masuala ya kidijitali. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kubwa sana kwa washairi na Kiswahili kwa ujumla.
Mimi nikushukuru sana na tutakuja kuungana tena baadaye.
Sawa.
Wakati huu kuna baadhi ya vitu Salum Pelembo kama umeanza kuvinotice ni kwamba we hujui Kiswahili. Yaani ukija swala la kugani mashairi ndugu yangu sijajua. Yaani bado tumebaki kwenye Bongo Flava, mapiano na nini. Sina utaalamu kama unaweza kuendelea. Yaani sina utaalamu sana wa kuprove kwamba bana Salum Pelembo anaweza kufanya hivi. So kama unatamani hivyo, kuna ukuta wanaweza kukuwezesha pia kupata lugha fasaha ama kupata marekebisho kama unaendelea kubaki kwenye ile ulimwengu wa sanaa. Lakini kwenye kuelekea tarehe 9 Disemba, leo tumekutana hapa tulipopata uhuru. Yani movement zote zilikuwa zinaanza kufanyika hapa, vikao, strategies, mbinu na kila kitu vilikuwa vinaanza kufanyika hapa. Lakini baada ya kupata uhuru, kilichofuata ni kwamba mlima Kilimanjaro ilipelekwa bendera pale juu ya mlima Kilimanjaro.
Na Bwana Alexander Nyirenda.
Yes, na kulikuwa kuna purposes tofauti, kulikuwa kuna azma tofauti ya kupeleka bendera pale, ikiwa ni kwamba ina prove kwamba tuko huru, lakini dunia nzima ione, kuendeleza amani pamoja na kuweka mwanga kwa Watanzania. Leo tumepata nafasi kwenye Dala Dala Beats kwa mara ya kwanza kuwa na mhifadhi mkuu wa KINAPA Gladys Ngumbi. Tutazungumza naye kwa sababu kwenye kuhitimisha sasa hiyo tarehe 9 lazima tuende kileleni pale. Imekuwa ni kampeni kubwa, lakini mwanzo wake ulitokea kwenye nyumba ya Mwalimu Nyerere. Walikutana hapa, wakazungumza hapa, alafu mwisho wa siku leo tuko huru. Leo tuko huru kwenda Iringa, tuko huru kwenda Mbeya, tuko huru kwenda sehemu yote. Pasingekuwa na uhuru tulikuwa mzee wangu ngoma ni ngumu. Ukitaka kwenda kwa kina Kim Masaki huwezi kwenda, lakini ukitaka kwenda kwa kina Faustine Chombo ulikuwa ni ngumu sana. Bwana Mgaya kuja Dar es Salaam ilikuwa ni tatizo lingine. Lakini leo tuko huru, tunaenda saa 24 tunafanya, tunapanda mlima, tunarudi, tunaangalia vivutio vya utalii, tunarudi bila tatizo lolote, si ndio? Nataka tuzungumze na Madam Gladys Ngumbi, kumradhi, ili atueleze sasa baada ya kupata uhuru na kama kusingekuwa na uhuru kungekuwa kuwaje na hali ya mlima iko vipi? Madam, habari za saizi?
Nzuri ndugu mtangazaji.
Salama?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Kamwene.
Kamwene unogage.
Ndivyo bana, tuko hapa leo, tuko happiness sana. Vijana wa Tanzania nzima wanakusikia, wanakuangalia kwenye Channel 10 Plus, wanakusikiliza kwa Magic FM. Wanatamani kujua sana nini ambacho kinapatikana mlima Kilimanjaro na kwa nini tunaenda kileleni.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naomba nifanye marekebisho ya nafasi yangu kama ulivyokuwa umesema.
Okay.
Naitwa afisa uhifadhi mkuu.
Afisa uhifadhi mkuu na si mhifadhi mkuu.
Ndio. Hapana, afisa uhifadhi mkuu.
Okay. Sawa sawa.
Asante ndugu mtangazaji. Niseme kwamba tuko hapa kuhamasisha Watanzania wenzetu katika kampeni ya Twende Zetu Kileleni 2023. Na niseme kwamba mwaka huu tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu, na hii ni kampeni ya tangu miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo ni kampeni ya Twende Zetu Kileleni 2023 awamu ya tatu. Na nikirudi hapo nyuma katika miaka miwili iliyopita ni kwamba tulikuwa tunatumia kampuni ya utalii ya Zara ambayo ilikuwa ina ratibu hizi safari za kwenda kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini mwaka huu tumeongeza ule wigo au ule upana wa kwenda kufika kilele cha mlima Kilimanjaro kwa kuongeza kampuni mbili zaidi ambazo ni kampuni ya African Zoom na African Scenic.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu tunataka tupate idadi nzuri ya Watanzania. Na lengo letu mwaka huu tumepanga kupata jumla ya Watanzania 320 ambao watapanda mlima Kilimanjaro, ambayo ni idadi kubwa nikilinganisha na hiyo idadi ya Watanzania waliopanda miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo tunataka Watanzania wafurahie huu urithi, wafurahie rasilimali zilizoko katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Na nina imani kwamba wengi tunajua kwamba hifadhi ya taifa Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi barani Afrika ambao una urefu wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari.
Kwa hiyo hicho ni kilele kirefu zaidi Afrika. Lakini ukiacha hicho kilele, vipo vilele vingine viwili vya Mawenzi pamoja na Shira. Sasa tukiacha hivyo vivutio vya vilele vya mlima, kuna vivutio vingine ambavyo ni kuna vivutio vingine vya utalii ambavyo ni vizuri na ni maarufu katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Kuna kreta au kasoko ambako ukiwa kule ukanda wa juu unaweza ukaiona. Na hiyo kreta, kuna baadhi ya watalii ambao wanakuja kutembelea nchi yetu hufika mpaka lile eneo la kreta na kutembelea lile eneo ambalo ni mandhari nzuri katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Lakini pia kivutio kingine ni pamoja na maporomoko ya maji. Yapo maporomoko ya maji, na kama tunavyojua hifadhi ya taifa Kilimanjaro ni chanzo, imejumuisha vyanzo vingi vya maji katika mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mikoa mingine jirani. Kwa hiyo yapo maporomoko ya maji ambayo hutiririsha, sehemu kubwa ya haya maporomoko hutiririsha maji mwaka mzima. Kwa hiyo ni mojawapo ya vivutio ambavyo watalii au wageni wanaotembelea hifadhi ya taifa Kilimanjaro hufurahia ule urithi wa maporomoko, jinsi maji yanavyotiririka katika maeneo mbalimbali. Lakini vivutio vingine ni pamoja na viumbe hai kwa upande wa wanyama, mimea pamoja na ndege. Niseme kwamba katika kupanda mlima Kilimanjaro kuna uoto wa aina mbalimbali katika maeneo tofauti. Kuna uoto wa huku mwanzoni ambako ni msitu mnene, na kwenye msitu mnene kuna 70% ya viumbe hai, jamii ya mimea, jamii ya wanyama pamoja na ndege. Kwa hiyo vipo viumbe hai ambavyo ni muhimu, na baadhi ya viumbe hai hupatikana pale katika hifadhi ya Kilimanjaro tu. Ukienda maeneo mengine unaweza usivikute. Kwa hiyo jinsi unavyoendelea kupanda juu